Wanakuwa. Wewe hamjawahi kuwa na watoto wanaenda shule, anatoka hapa kwetu Kwiriba anaenda hapo huko, kuna shule huko karibu na Maabira inaitwa St Mary's mfano. Natoa mfano, sina ubaya, sawa? Akirudi huko kumbe rafiki yake ni Mjaluo. Anakuja anasema, "Amera, unajua angoa, unaniambia angoa." Na hako hapa Kwiriba mali angoa hujui, si ndio? Si ni ukweli? Character is easily molded in schools.
Kijana
Kuna watoto wametoka hapa kwetu wakaenda mahali walienda, kurudi hata hawajui Kiswahili kile tulizoea. Si ni ukweli? Hey, niliona mwingine ananiambia unipatieko, si unipatieko hiyo, unipatieko.
Hii ni ya TikTok. Hii sio ya TikTok.
Hiyo sisi hatujazoea hiyo.
Hebu Nimeisave
Kitu nataka ugundue, vijana wadogo ni rahisi sana kuiga tabia zisizo za kawaida.
ni kamera Lenses bana ni kali.
Hence, the Bible, Biblia, is the greatest agent of change of our character.
Kamera iko na effect. Si hapo umeweka filters.
Kwa hivyo tukisoma tutajifunza na tutaimarika.
Hii ni
Hallelujah. Let us not treat the Bible casually.
Haiwezi record mpaka
Jioni ya siku ya leo tunakumbushana.
Nini? Ina Haiwezi.
Hayo ni yale sikusema jana na pia kuna yale sikusema leo, nitaendelea kuyasema kadri wakati Mungu atatujalia. Ni kwamba kuanzia leo
Kali nikuonyeshe.
make the Bible, na mimi nitaiimba mpaka tumalize. Hello? Make the Bible your center of doctrines. Katika kanisa letu Kispanyola tunasema sola scriptura. Yani we only rely if it is in the Bible, that is for us. Si ndio? If it is not in the Bible, that is yours. Wewe fanya mambo yako na hiyo yenye umefikiria. Lakini kama iko ndani ya maandiko, sisi tutaishi kwa kile kimeandikwa. That says the Lord. Si Yesu alisema mwanadamu hataishi kwa chakula, bali kwa kila neno linalotoka kinywani mwa nani? So our safeguard. Wale hamkuwepo jana, niliwaambia katika kitabu cha The Great Controversy kimeandikwa na Sister White, kinasema the scriptures our safeguard. Huku ndani kinasema those who have fortified their minds in the studies of the scripture are the only people who will be able to withstand the last days snares. Hallelujah. Watu wenye uwezo wa kushinda majaribu ni wale wamejikita imani katika neno la nani? Utasikia Mungu akifanyiwa mzao kubali? No. Kuna jamaa fulani Mgoliati, Goliati. Mnamjua? Goliati alikuwa anatusi Mungu wa Israeli. Anamtusi kabisa. Alafu mpaka anasema niletee mwanaume mmoja mwenye anaweza kanipiga. Alafu kijana aliyekomaa katika neno la Mungu na ni mdogo kimiaka na mwili, si ndio? Alisema who is that? Ana insult the God of Israel. Ni nani huyo? Mlete. Alafu mpaka yule mzee anamwambia wewe unanikujia mimi na jiwe na kombeo uninakanyunyoroji. Halo? Erombe ninkogota. Yaani mpaka hivi binyunyi biyogutunaga nunio gatema basi nuwe bene ndachendekere binyunyi bikorega yaki.
Hebu weka kamera. Weka kamera. Kamera.
Kwa sababu ana imani katika neno la nani? Alimshinda hakumshinda? Nataka niseme hivi ndugu wenzangu mnaonisikiliza jioni ya siku ya leo. Those who have read the scriptures and gained the experience. Kuna kitu kinanifurahishaga na Biblia. Wewe amini Mungu. Tena soma neno lake vizuri. Nisomee fungu la mwisho maana mmechoka.
Fanya kitu inakuja hivi.
Zaburi 92 mstari wake wa 13.
Ona wewe. Lakini tuseme ni
Kama upo huo, kama sijasahau.
Hii ni ya katikati.
Najua wakati fulani hatupangi tusome, inakuja. Na ikikuja tunasema wacha tuisome. Si ndio? Ya, inasemaje? 13, 14, 15. Kama 15 iko, I think.
92
Haiwezi fikia
10.
mstari wa 13 maandiko.
Haiwezi fikia yangu.
Ehe.
Haiwezi. Haiwezi.
Waliopandwa katika nyumba,
For sure. Unaona venye
Ni vile uko mbali na rada. Songeza tu kidogo tu ama usimame usome hiyo.
Unaona venye nimeweka filters zenye
Na nataka usikilize hiyo kama the gospel truth, alafu uende nayo. Maandiko yanasema namna gani?
waliopandwa katika nyumba ya Bwana, waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu.
Rudia hapo vizuri. Correct, endelea. Unajua Kiswahili kinatuchanganya. Kwa Kiingereza inasema They will prosper in the courts of our God.
Simu ya macho tatu.
Hii hata iwaingie kuprosper.
Majini mabaya.
Hamjui kuprosper.
Unaonaje?
Hiyo school fees haijalipo ifike hapo.
Unaona wewe kuzoom.
Utasitawi. Halo?
Kuzoom.
Wakati mnaona mvua haijanyesha, sisukuma zina kauka kauka.
Hatari.
Zinakaa zinajikunja jikunja. Mvua ikinyesha vizuri, si unaona vile ukikosa kuja kwa hilo shamba utakuja upate matawi yanachekacheka, si ndio? In other words, yamestawi. Sasa waliopandwa, vijana wangu mnisikilize, na wazee na kina mama, waliopandwa katika, rudia,
Waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu.
hey, yaani nyua ni hapo ndani, halo, hapo in the courts of our Lord, hapo ndani utasitawi. Mtu atakuwa anakuona anafikiria usonono mona ndoche useno mogaka. Halo?
Yes.
Yaani mimi na imani fulani kwamba mtu mcha Mungu hazeeki. Hauzeeki. Na hata kama utazeeka ni ngozi tu, lakini roho iko mbichi kabisa na unaimarika, you are strong. Kuna mzee fulani ndani ya maandiko anaitwa Caleb. At 85 years bado ana nguvu kama ya mtu wa 40 years, si ndio? Kwa sababu ana imani katika nani?
Mungu.
Hata usipojibu wewe ni jibu leo tu. Yaani ana imani, amekomaa katika neno la nani?
La Mungu.
La Mungu. Ukipandwa katika nyumba ya Mungu utasitawi. Amina. Endelea.
14 maandiko yanasema watazaa matunda hadi wakati wa uzee.
Wacha yaseme. Tulia hapo kwanza. Unajua kuna watu wanaamini, mwalimu, kwamba mtu akizeeka akiretire, sasa hapo is retired and tired.
Hii yangu ilibaki. Hii
Si ndio? But I want to confirm, hata baada ya kuretire, that is when now you blossom.
eti hapa ya yangu. Kama
That's when now you become free. That's how you have enough time to serve the Lord. And therefore you will be very fruitful even after you are old. Hii haisikiki vizuri.
nini?
Amen.
Kuna watu hapa karibu wa retire, niwape siri. Wale wanataka kuretire ama washa retire.
Tuko against
Wapo?
tungekuwa pale.
Kwani kuretire ni dhambi? Hata maandiko yanajuaga watu wanaretire, hata mapastors wanaretire.
Tumesimama nataki na pause.
I can confirm through maandiko, si ndio? Yes. But sasa maandiko yanasema kitu hapo, hiyo ya kuretire nitawasomea kesho. Iko lakini kwa Numbers I think 24 verse 8 ukiteremka. Ama kama si 24, 34 verse 8.
Tuingie live.
Nasema watu wafanya kazi kati ya miaka 25 hadi 50.
Live pale TikTok.
Kutoka 50 walitae. Au ni wale wanafanya kazi ya kanisa.
Data zangu zimeisha.
Hello? Wale makuhani.
Zangu zimeisha
You can confirm, and if you get it, kindly nod me. Then it is 24 verse 8 Numbers. Eh? If you don't find it there, then 34 verse 8.
Zangu hazichaji.
If it's not there, 23 verse 8. Lakini ni hapo najua tumesoma vifungu vingi vinatuchanganya wakati fulani, si ndio?
Simu za wiki mzima.
So that when they are 50 they cease to work or they retire to work.
Bro, zinaisha kama ile.
Lakini kwa nazungumzia hii nyingine, kwa wale mnaofikiria eti nimeretire sasa sina kazi wala bazi.
Bonge. Yeah.
Oh, tatigango tebi.
Bonge.
Anamonta alitaire mbere mobono boke bonyere kubunde. Hello? Ndio time imekuwa sasa vizuri. You know those who retire can finish over 30 years before they die. Unless uko na depression hukujipanga vizuri, mke amekuterekeza ama mume amekuterekeza, watoto wameenda ng'ambo warudi, sasa stress inakupanda, ng'ombe ulinunua ndio ukaenda kuanza biashara. By the way, usisubiri kuretire ndio ufanye ma projects makubwa, hapana. Anza projects mapema kabla hujaretire. Hello? Kama unataka kuwa mfugaji wa ng'ombe, anza kufuga at around 40, 50, si ndio?
Yes.
Uzoe uone ajali ya ng'ombe inakaaje, ugumu, urahisi, nini, na usiweke ma projects makubwa, unaanza na kidogo kidogo. Ukishaelewa hiyo deal, sasa unaanza kusema acha niwekeze towards this one. Ukiretire hakuna stress. Mbia hivi racho ratia. Mbuya more. Lakini sasa kama unasubiri uretire, alafu unasubiri ile lump sum, ile pesa yote, ndio unaweka mradi mmoja ununue gari ya kupeleka watu Migori na kurudi. Alafu inafika hapo maeta chini na inabarankana.
Unaonaje? Hii
Anawewe unabarankana.
That is how life goes and becomes very short. Tuko pamoja? Hiyo ilikuwa by the way. Yani wale mnanuia kuretire, kama mnanisikiliza, anza retirement plan every day, kila siku, maana a day in the office is a day away from your retirement.
Charge
Kwa hivyo usifikirie hivi pesa kidogo kidogo unakula havina maana huko mbele. Anza kusave. Wakati huo ukifika utaweza ukaishi miaka mingi, baada ya kuombaomba wewe ndio utakuwa unapea pea, si ndio? Because ulijipanga. Hivyo ndivyo ilivyo. Sasa ndio maana maandiko yanasema during your old age. Maandiko ya sehemu fulani yanasema mtu mwema anaachia watoto na watoto wa watoto wake ka kitu, si ndio?
Balance amefika.
Ayo nkobara basoma kobara batarasoma buni anonditaire bintu ni byana nkoria yano birasire nikwekana tabune nayo, lakini mwerevu mwenye amesoma neno la Mungu anaachia watoto wake na watoto wa watoto wake kaurithi, si ni ukweli?
Video. Video editing. Photography.
Lakini mimi narudia pale pale kwenye Zaburi 92 mstari wa 14, eti hata wakiwa wazee they will be fruitful, kwa sababu walipandwa katika neno la nani?
Clear, clarity. Video iko clear.
Hata mjasikia mseme amina, ingawa hatuombi amina hapa. By the way, unajua salvation is personal, yaani ni wewe vile umeunda uhusiano wako na Mungu. Haijaisha, endelea aya 15 umalize, alafu nitulie.
14 sehemu ya pili nasema watajaa utomvu.
Naam. Wataja, unajua Kiswahili kinawachanganya. Halo? Nani ana lugha ingine niwaambie utomvu ni nini? Soma hiyo mura.
Wacha nisome hii.
Soma.
14 inasema, wakati wa uzee
Wakati wa uzee
watakuwa bado wanazaa matunda,
watakuwa bado wanazaa matunda. I think hiyo ni Kiswahili rahisi, si ndio? Alafu
watakuwa wabichi tena,
watakuwa wabichi tena.
wamejaa nguvu.
Wamejaa nguvu. Si mseme amina. Wale wamepandwa wapi?
Kwa nyumba ya Bwana.
Obe, obe, nunu mwana kubinano. Wale wamepandwa katika nyumba ya Bwana, hata wakizeeka watakuwa wabichi.
Bwana.
Zoom yako ni
They are able to give fruits. Kwa sababu mimi naonaga watu wengi hasa maelda hawa wakiretire, kuna mmoja pale kwetu ninaonaga unafikiri hata hakuwahi retire.
yangu inaishia. Wewe.
Hello? Very young, very fruitful.
Sasa ni ya kivu.
The Bible is real. Alafu confirm na verse 15 nasemaje? Ili
Inasema wakitangaza Bwana ni mkamilifu.
sasa usisome hiyo sasa. Soma ile ndio sasa wasikie vizuri. Sio nyingine wataendelea kuwa wabichi na watazaa matunda, si ndio? Alafu wakisema namna gani mwisho?
Watangaze ya kuwa Bwana ni mwenye adili,
Watangaze ya kuwa Bwana ni mwenye adili.
Inaweza shinda hii. Inaweza shinda hii kamera.
adili, mwamba wangu,
Mwamba wangu.
ndani yake hamna udhalimu.
Yaani mungekuwa Wakisii hapo kwa hapo sasa mali mmemalizia. Nalio baramanye ing'a Nyasaye tabwati bokorekanu bonde bwensi. I like that in my mother tongue. Hello? Yaani bari besimekire meye kanisa y'omonguru ekero bakonya gukina nigo barababese kirengaki nari abantu baramanye ing'a Nyasaye tabwati bokorekanu bonde bwensi.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sio mumesikia through the Holy Spirit. We kama unaabudu Mungu ukiwa na chitangu tunasemaje? Una yani uamini usinaoboana unajua kuna watu hata akiolewa hajaamini ameolewa.
Aranika nika.
Oh, kunika nika. Yani usinobohene na arantetere kweli. Kweli usinobohene. Wei, hata anachere kwiyeboro kanyega uyorenge. Watatwa. Otoigwa. Alo, mbuyemore. Yani uache kunikanika hiyo. Ukishashika neno la Mungu, my friends, don't look behind. Walioangalia nyuma haki hawapo. Wacha niwachekeshe, hiyo hujawahi ona. Sikia. Ukiamua kuwa mbaya hutaki neno la Mungu. Si hapo tumesema eti hata wakizeeka watazaa matunda, si ndio? Tena itakuwa ni ishara kwa wengine waone kwamba Mungu ni adili. Mungu hana kunikanika. Halo? Kurauni uni hata nkorogorande na Iga abantu tibagutuna bai kurioba hai. Iga tibagutuna bai kurioba. Kama ambe tugutuna ikurioba tiga nkong'ainihi rero. Nsawa ambe kurioba ambe ngutunere bara bagutuna. Tobo hene. Lakini gokebara hano otarayambe kuzimuni hayo. Unajua hell ni nini kwa Kiswahili? Kuzimu, eh? Mahali watu wabaya jehanamu wanaenda. Huendi jehanamu ukiwa mzima mzima. Unakuwa unapondwa pondwa, unapigwa pigwa, unaharibika haribika. Kwa mfano, ukitaka kuenda jehanamu, wewe ujifunze kuwa mwizi. Ukishikwa na wizi, utapigwa vizuri. Yaani unaenda huko umeporomoshwa mafupa imevunjika vunjika. Unaenda, hakuna mtu anaenda hell ako full. Tuko pamoja? Wewe ukitaka kwenda jehanamu na unataka uzinzi, unorasoko na makuga hande kano kana mahwa. Ngahagutibite buya onyanka. Maha anokuyaho bono kuzimu ata bara barenge kuzimu nkorogora pale ata ona kwengo chale. Sasa siri ya neno la Mungu, sijui kama mnanipata. Halo? Siri ya neno la Mungu ni hivi. Hata kama hutaki kwenda hell, ama mimi hutaki kwenda heaven, afadhali basi ufurahie hii dunia, si ndio? Alafu ukija kufa wewe uende hell yako, hakuna shida. Lakini usisumbuke both sides. Unasumbuka hapa sana, alafu na huko unaenda kusumbuka. Sasa kuna haja gani? Why were you born? Si usubiri tu usumbuke huko basi. Yaani kwa wale hawataki kwenda mbingu. Lakini wale ambao tuko duniani, it is safe to be on the side of the Lord. Obe. Mwaiwa. It is good kuwa upande wa nani? Wa Mungu, kwa sababu Mungu ameahidi ukiwa upande wake, hata kama umezeeka utaendelea kuzaa matunda, na wenye watakuona watasema ukweli, Mungu tana kunikanika he. Tigo mwantebiri. Ai, hiyo ndio inanifurahisha sana. Kwa kama hujawahi pata, pata hii. Haina haja uteseke hapa, tena uende kuteseka huko na hell. Wewe afadhali usubiri uteseke hell peke yake, si ndio? Lakini hapa enjoy life bwana. Mpende Mungu wako na nguvu zako zote na akili yako yote, utakuwa mbichi, utaendelea kuzaa na matokeo ni uzima wa milele. Hallelujah. Ah, so wonderful. That's why this can only be realized kwa wale ambao wanasoma neno la nani?
La Mungu.
Namaliza na fungu la wale wasiopenda Mungu, waovu. Ayubu 20 mstari wa 7. Nisomee Union Version. Anzia mstari wa 5 hadi wa 7. Hapo ndio utamaliza, alafu wewe uamue mwenyewe tukienda. Tuko pamoja? Ayubu 20 mstari wake wa 5. So let us not treat the Bible casually. Tunataka tuisome vizuri, alafu tuelewe. Inasemaje 20:5?
Ayubu 20 mstari wake wa 5. Ya kuwa shangwe ya waovu ni kwa muda kidogo.
Nataka usikilize hicho Kiswahili. Alafu anasema shangwe ya waovu ni ya muda Kidogo.
kidogo.
Hakeigo bene. Alafu
na furaha ya wapotovu
na furaha ya watu wanaopotea
ni ya dakika moja tu.
Ni ya dakika irenga iga?
Moja tu.
Endelea.
Ujapopanda ukuu wake mpaka mbinguni.
Naomba usome tu vizuri. Ujapopanda ukuu wake wao wapotovu mpaka mbinguni. Hata baimaiga mbo barenga abanene bokong'u batampeha baika kiare irio barirenge.
Na kichwa chake kufikilia mawinguni.
Hata emetwe gebo gike kurioba obukangi boyo n'amanecha gayo n'emetoho geyo getakwigwa.
Hata hivyo ataangamia milele kama mavi yake mwenyewe.
Eti? Eti rengera hayo tinigure buya hayo.
Hata hivyo ataangamia milele kama mavi yake mwenyewe.
Nuni nandekere. Emeneche mekange metoge no getakwigwa. Rono girisira. Ngirikwa kama hiyo yake mwenye. Halo? Sasa wacha niwaulize swali tu la kipuuzi. Nani anakumbuka mavi yake aliacha chooni jana? Ni Bible imesema, sio mimi. Anyway, hiyo ni lugha chafu in short, eh?
Kwa Kikisii ndio inaweka vizuri. Yaani omonto oyo iga agosira buna obonyira bwaye. Unajua hii ni Kikisii sasa. Halo? Ogosira. Yaani omogoko bw'abakori amabe nobw'engaki enke. Mbeimokereria baike erioba igoro. Ekero bagosira nigo bagosira buna obonyira bwabo abanyene. Kiombe nekegambo ngambere. Lakini inahitaji Roho Mtakatifu atafsiri na ameshatafsiri. Haleluya.
Amina.
Sasa sikia, ndio nawaambia, wewe acha kushangilia ujinga hii dunia. Yaani unashangilia kabisa, utaonekana leo na bano bagugutuna bali gutuna icho obore kabisa. Lakini bara wale wamesimikwa ndani ya nyumba ya nani? Wenye wamekomaa na maandiko. Maandiko katika Zaburi yamesema hata wakiwa wazee. Kwa hivyo already kuna promise watazeeka. That's why asubuhi nilikuwa nawaambia mimi nasubiri miaka 90 plus. Kwani is there a problem about kutamani 90? Tena yenye niko mbichi. Hello? Tena nina matunda. Si ndio? Don't stop doubting God. God is faithful.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Stop doubting. Wewe hata kama unaona hakuna kitu kiko sawa mbele yako, jioni ya siku ya leo napenda nikuhakikishie wanaomcha Mungu ni kama mlima Sayuni, hawataondoshwa milele na milele. Haleluya. Stop doubting. Stop. Wewe usiseme omanye ananaiburi kwani Nazareti ni mwamanyire Nazareti. Lakini to Yesu arure. Eh? Hata kwiriba hano nina abantu abanene kabisa sibarabara mwitengere no.
Amina.
Simple like that. Na secret ni simple, simple, simple. Hao wengine kwa sababu hawana ishara yoyote na neno la Mungu, utawaona saa hii noraba tune bange ko bahagia ronde tatige no kwa tuitabiri kulina le Yesu.
Amina.
Oh, tusimame wote, tusimame, tusimame, tusimame.
Tom, kata hiyo kitu.
Tusimame.
Hiyo kitu.
Nasubiri tusimame niwape chorus. Tunataka kuimba chorus, tukimaliza hiyo chorus mtakuwa mko hapa tunaomba pamoja. Lakini wakati hatujaanza kuimba huo wimbo, napenda niseme hivi. Kuna watu katikati yetu wamekuja, hawakuwepo mchana, na wanatamani sana kwa namna ya kipekee kupokea ubatizo. Ijumaa tunabatiza. Kuna wale walirudi nyuma. Unajua ukitaka kujua ulirudi nyuma ni ikiwa hutumii Pasaka. That's the truth, si ndio? Yaani sio tena mara moja. Wewe miaka yako hutumii Pasaka. Na uko hapa kwa hii congregation. Labda uliolewa kutoka huko kwenu, na wewe ulikuwa ni msabato, lakini ukafika huku, ukaenda huko vile ulienda, hakuna mahali umewahi jiriletia na watu wa Mungu. In short, Mungu anakuhitaji. Labda wewe umerudi nyuma kwa namna moja ama nyingine, Mungu anakuhitaji. Ni vizuri kusimikwa ndani ya neno la Mungu. Ndugu washiriki mnaonisikiliza na wale mlioko mbali, kuna utajiri mwingi katika neno la nani? La Mungu. Niwaombe jioni ya siku ya leo, ikiwa uko pale sasa, anza kuteremka kwa jina la Yesu. Njoo hapa ili nao ujiunge katika hilo kundi la kupata ubatizo. Na imani wale waliojitoa jana wanaendelea kufundishwa na kuhekimishwa. Mchungaji anaandaa semina nzuri kila mchana ili ikifika Ijumaa tutakuwa na watu wa ubatizo na tutakamilisha. La sivyo, wimbo unaoimbwa unasema hivi: tupe moto. Tukiimba huo wimbo mnakuja wale hamjabatizwa, sawa? Ninataka moto wa uhai uliowaka zama. Tupe moto wa uhai uliowaka zamani, uliowaongoza juu wazee watakatifu. Wapi roho? Sogeni hapa karibu, tunaomba. Moyoni mwa tusonge wote. Ibrahimu, kadhalika ndugu Paulo Wezeshwa na moto. Neema yako haina nguvu zikuwezi sawa, kama wakati wa Musa, Ayubu na wa Eliya. Zamani za kale Bwana, kumbuka na kwa rehema, ziuishe roho zetu kwa Roho Mtakatifu. Je, kuna mtu kati yetu hajapokea jameni ubatizo? Ni raha sana kumtumikia Mungu. Mimi naona raha sana. Watoto wetu. Kuna mtu hapa hajapokea ubatizo na angependa abatizwe? As long as you are of good age, we can baptize you. Nipende kuwahimiza muwahimize na wale wengine waje. Sawa? Ili kesho tuendelee. Leo ni siku ya kwanza. Asanteni sana kwa kuja na kuvumilia hadi mwisho. Tutakuwa tukiomba namna hii kila jioni. Sasa mkiona nafanya hivi mnakuja. Sawa? Ili tumalize siku pamoja. Tumekuja na mtumishi wa Mungu hapa, Elder Obutu, ambaye atatuongoza katika ombi, na mimi nitakamilisha kwa kukamilisha maombi ya vipindi vyote vya siku ya leo. Mungu atubariki tunapoendelea kusikiliza. Na alafu kesho ninaomba pastor tuletewe kile kisanduku cha maombi, so that watu wa Mungu wana matatizo yao. Sisi hatutasoma, we will not read your pledge, ila usiweke pesa ndani kama sadaka. Tuko pamoja? Maana mwisho wa yote tutachoma. Sadaka ulete kwa kambi, sadaka ya lakini yale maombi yenye unataka na sisi tuongeze maombi juu yake, tutayaweka pamoja. Ijumaa tutachoma. Tuko pamoja? Sasa wewe leta, tuwekewe kwa box hapa, tulete mahitaji yetu. Kila mmoja ninajua anahitaji fulani. Ili sasa kuanzia kesho turasigama hanse. Tuko pamoja? Tunaomba kabisa. Tunataka mwaka ujao kira gigugusumbura enkaga kameno moka uyoraga mbega tugakora amakambi neno kwa kabumuya. Haleluya. Kira gigusumbura ntagukema agekero kuri na Yesu. Amen. Kwa hivyo kuanzia kesho asubuhi, naamini camp chair anasikia, mtatuletea, muikave tu vizuri, ipendeze, isionekane ya box ya maziwa ama ya mkate. Halo, yaani mnaikava vizuri, alafu tunaleta tunaweka hiyo bahasha ndani. Kila mmoja ataleta mwenye anataka. Alafu Sabato tena tutachoma jioni wakati tunamaliza kwa wale ambao watakuwa wameleta siku ya Sabato. Mungu atubariki sana. Si tufanye rehearsal, tufanye rehearsal, tufanye majaribu, tuone vile kesho tutapiga magoti, si ndio? Kama huwezi ukapiga magoti unasimama. Lakini kama magoti yako hayana shida, tunasigama hanse. Sawa? Tunashukuru Mungu kwa niaba. Sawa.
Tunapoenda kuomba, mambo matatu ndiyo yatabadilisha kambi ya majaribio kuwa makambi: matoleo, ubatizo, ununuzi wa vitabu na mahudhurio. Mungu atubariki tunapoomba. Baba yetu na Mungu wetu unayetupenda, masaa na muda umefika. Tulikuomba tangia asubuhi, sasa muda umefika. Tumelishwa neno lako, tumenyweshwa neno lako, sasa tunataka kuondoka katika viwanja hivi. Baba yetu, mimina mibaraka juu yetu, tufanyie uisho na matengenezo, tuandae katika ujio wako. Ondoa matatizo tunayokumbana nayo katika manyumba zetu, katika watoto wetu, katika mifugo yetu, katika mashamba yetu. Tupe amani, tupe kibali, tubariki. Ni katika Kristo nimeomba.
Uliyetukuka kuliko Mungu awaye yote, Jehova, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Wana wako, binti zako